Huyu mpeni kura. Naombeni, ngoja nitoe kofia. Kofia kaa hapo unanitegea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba huyu mama mpeni kura. Ngoja niweke tumbo hivi, naombeni mpeni kura. Mungu wa mbinguni aingie ndani yenu siku ya kupiga kura. Mwende hata watano watano au kumi kumi, ishirini ishirini. Mpeni Esther na diwani wenu. Huyu Matiko ni mwalimu wangu na unanizidi umri. Huyu ananizidi umri mbali, lakini sasa basi tu ni mwalimu wangu. Naomba mpeni kura mwalimu huyu, na ni mtu muungwana, alikuwa mzee wangu wa kanisa, na yeye mpeni kura Matiko. Wangapi wanasema Matiko tutakupa kura? Nione mkono. Ah, umeshinda, lete mkono mura. Wangapi wanasema huyu mama tutampa kura zote? Angalia kule, angalia watu walivyonyosha kule, unakwenda hivi. Jamani, wangapi wanasema Esther tutakupa kura? Mama, umeona au watu mkono
Hapa Kenyamanyori na kwingine kote, na hii sio tu hapa, lakini wahakikishieni kuna mpango kama ambavyo amesema Diwani Farida hapa, kuna mpango wa kuhakikisha kwanza barabara nyingi ndani ya mji wa Tarime zinapata lami kwa mpango maalum wa Benki ya Dunia. Lakini pili, kama tulivyozibua barabara na Kenyamanyori iko ndani ya mji wa Tarime, tutahakikisha barabara zinapitika majira yote bila kuwa na vikwazo, ili tuweze kusafirisha mazao, tuweze kusafirisha binadamu, tuweze kuwa na barabara ambazo zinafanyiwa matengenezo muda wote wa mwaka mzima. Kwa hiyo niwaambie, tuaminini, tupeni ushirikiano, tutaenda kutatua hii kero. Lakini cha mwisho au viwili vya mwisho, maana nakimbizana na muda hapa, nitarudi tutasemezana zaidi. Shule nilitembelea, kuna kipindi vya kuchangia hapa, walimu wa shule hii wakanipeleka kwenye maboma hapo. Kuna maboma yamejengwa zaidi ya miaka 9, si ndio? Hayajakamilika, si ndio? Kwa nguvu zenu niwahakikishie, dhamira ya serikali ya awamu ya 6 ni kuboresha miundombinu ya elimu, sio tu kwa madarasa, kujenga shule mpya, bali pia nyumba za walimu na ofisi. Na hapa Mheshimiwa Diwani mtarajiwa, nikuhakikishie nitasimama kidete kuhakikisha shule zote chakavu ikiwepo Kenyamanyori na Macholi tunapata fedha, kama sio kujenga shule mpya, kuhakikisha inakarabatiwa, na sisi shule zetu za zamani zinakuwa na muonekano kama miundombinu ya shule mpya ambazo serikali ya awamu ya 6 inajenga kwenye mashule mengine. CCM oye! Tukitambua pia miundombinu ya vyoo kwenye mashule yetu ni hatarishi. Lazima watoto wetu wasome kwenye miundombinu salama ambayo siyo hatarishi kama wanavyosoma watoto wa maeneo mengine. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Diwani na niwahakikishie wananchi wa Kenyamanyori, tutahakikisha tunajenga au kuboresha shule chakavu na zikawa na miundombinu ambayo ni rafiki kwa kujifunzia na kufundishia kwa shule za msingi na shule za sekondari pamoja na shule shikizi ambazo zimetajwa na Mheshimiwa Diwani anamaliza muda wake. Swala la maji natambua kabisa. Tuna mto Nyanduruma lakini sisi hatufaidiki nao. CCM oye! Lakini Mama Samia anatuletea mradi mkubwa sana wa maji kutoka Ziwa Victoria. Ule mradi unaenda kukamilika kwa mwaka huu wa fedha 2025 2026. Ule mradi ni mkubwa na tutafikishiwa maji kwenye kila kaya. Hatutabeba tena maji kichwani, hatutakuwa na maji machafu ambayo yanaleta maambukizi. Niwaombe sana, Oktoba 29 wananchi wote wa Kenyamanyori bila kujali itikadi zetu za kisiasa tukapige kura kwa Chama cha Mapinduzi, kwa rais, mbunge na diwani. Tutapata maji safi na salama. Na tukuiura kuchi nyumba chetu ambaye unafungulia hapo, unaoga bafuni, maji ya moto au maji ya baridi, una enjoy. Hapo vipi?
Umeme, ndugu zangu, sisi tuko mjini, lakini kama hapa Kenyamanyori ni periabadi, tuna faida mbili. Tunaweza tukapata umeme unaotoka kule TANESCO moja kwa moja, au tukapata umeme wanaita rural urban electrification, umeme kwenye maeneo ambayo yana sura ya kimjini mjini na sura ya kijijini kijijini hivi. Kwa hiyo kama kuna maeneo hapa amesema eti ruka mpe ruka mruke mpe mruka sio weka. Nikaona hii lugha inatumikana kama kwamba mpe mruke, kumbe hata kwenye umeme kuna ruka mpe mruke